Mambo hufika, Mungu anasema hii, hata kama unadhania ni mimi ninakupitisha hapa, ni mkono wa mwanadamu.
Yes. Ndio. Amen.
Ikiwa tutaishi kuketi kanisani tu tukiambiana it is the will of God, kile kinakuja, wewe tu omba neema ya kupitia. Hapa unaomba neema ya kupitia, kuna neema ya kupigana.
Amen. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Hapo mahali unaendaga kuitisha Mungu neema ya kuvumilia, hapo hapo ndio pato unaweza itisha neema ya kupigana.
Amen.
Nani anaamini hapa Mungu anaweza mpea neema ya kuvumilia?
Ndio.
Neema ya kuvumilia mwaka ingine bila ndoa, pokea. Sura nayo imekataa kuvumilia, inaendelea kujikunja. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Unanifeel eh? Nani anataka neema ya kuvumilia kuzikana? Ha? Sasa anasema you can approach the throne of grace ama the throne of mercy and obtain grace. Sasa jiulize, what grace do you need? Ni ya kuvumilia ama ni ya kupambana? Daudi anapokuja Ziklag anakuta kwamba familia imebebwa, wake wawili wameenda na mali yote imechukuliwa na watoto na kila kitu. Haendi kuitisha neema ya kuvumilia.
Hapana.
Haendi kuitisha neema ya kumvukisha kipindi cha kuhuzunika.
No.
Ha. Alienda kuitisha neema ya kufuata.
Yes.
Akasema, Bwana, je, nikifuata nitawafikia? Akaambiwa ndio. Akauliza ya pili, nikifuata nitafikia? Akasema, akaambiwa ndio. Akauliza, nikifikia nitarudisha? Akaambiwa enda, niko na wewe, utawafikia, utawanyang'anya na utarudisha.
Amen.
Hiyo ndiyo neema tunahitaji mwaka huu, si neema ya kuvumilia.
Amen. Hapana. Amen.
Mimi anasema, pastor, you're not preaching the gospel. My friend, kaa hapo ukipigwa. Mimi nimekataa. Nitarega.
Yeah.
Nani anakataa na mimi nimekataa?
Nimekataa.
Amen.
Amen.
Kama nyumba ya Mungu ni ya haki, mimi nataka hiyo haki kwa madhabahu.
Yes. Amen.
Kama nyumba ya Mungu ni ya kutendewa haki, mimi nataka haki yangu saa hii.
Yes. Amen.
Hata yule prodigal son, makosa yake ilikuwa kuitisha vitu. Hiyo ilikuwa ile makosa yake. Makosa yake ilikuwa kwa kutumia.
Ndio.
Lakini this guy, he earned double. Alipata ujira mara, alipata urithi wake mara ngapi?